Hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atalihutubia taifa katika majengo ya bunge kuhusu hali ya taifa kwenye sekta mbalimbali. Leo ni zamu ya mhariri Frank Otieno kuchambua sekta ya elimu na ahadi za serikali ya Jubilee kwenye makala Ahadi Telezi.
Haya, tumshangilie kwa makofi.
Shangwe na bashasha katika uwanja wa Kasarani, Rais Uhuru Kenyatta alipotoa uongozi wa taifa Aprili 9 mwaka 2013. Wadau katika sekta ya elimu wakawa na wingi wa matumaini kwamba ahadi zilizotolewa kwenye kampeni za muungano wa wakati huo zingetimizwa. Manifesto iliangazia sekta ya elimu kwa mapana na marefu. Ahadi ya kuwaajiri walimu 40,000 kufikia kipindi cha miaka 5 huenda isitimie. Serikali hata hivyo imejitahidi kuwaajiri walimu 5,000 kila mwaka, na kwamba kufikia sasa walimu walioajiriwa na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC ni 25,000. Katibu wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo ya Akelo Misori anasema kwamba kwa mpangilio huo, ikiwa walimu wengine 5,000 wataajiriwa mwaka huu, basi TSC itakuwa imefikia kiwango cha walimu 30,000 pekee, kinyume cha 40,000 waliolengwa kwenye manifesto hiyo. Kwamba serikali itawapa watoto wa darasa la kwanza tarakilishi kila mmoja ni ndoto ya mchana ambayo haikuwahi kutimizwa. Kwenye manifesto hiyo, serikali ilipania kuvipa nguvu vyuo vya ufundi, hatua inayosisitiza uzalishaji mali kwa taifa kupitia kwa ujuzi wa vijana wanaosomea ufundi mbalimbali.
1964 kulikuwa na the first Education Commission ambaye ili emphasize sana maneno ya masomo ya ufundi, lakini kwa bahati mbaya tukaenda kando kidogo na tukaweka masomo ya ofisi mbele kushinda hiyo. Sasa ndio baadaye naweza sema hivi, kama Kenya ingelichukua ile direction ambayo South Korea ilichukua na manchi zingine, tungekuwa tu kwa hali moja.
Daktari Wilson Ugangu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia na mchanganuzi wa masuala ya elimu.
In fact, any time that one mentions the laptop project, you also see the political face of it. That this is something that was implemented or is being implemented for the sake of winning political support.
Aidha, kaunti zilizoko katika maeneo yaliyo na changamoto za miundo msingi na hali ya ukame zilipangiwa kupewa jicho makini na serikali kwa kuziongezea walimu zaidi pamoja na vifaa kama vile vitabu na upanuzi wa madarasa. Maeneo yayo hayo hukabiliwa na njaa kila mwaka kutokana na ukosefu wa mvua. Manifesto ya serikali ikaahidi kuimarisha mpango wa lishe kwa wanafunzi ili kuhakikisha kwamba masomo hayatatizwi. Kwa shule za msingi, watoto waliahidiwa maziwa kila siku na serikali hiyo, ahadi iliyogeuka kuwa mlima mkubwa kuukwea.
One hopes that what Dr. Matiang'i is doing is not just about him as a manager who is responsive and who sees the need to really be proactively engaged in changing a sector, but that what he's proposing and what he's already doing can actually be institutionalized.
Rais Uhuru Kenyatta anapowasomea Wakenya hotuba hiyo inayohusu hali halisi ya mambo katika taifa hili, hana budi ila kurejelea manifesto hiyo iliyowapa matumaini Wakenya wa pembe zote katika sekta ya elimu, kwani ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Frank Otieno, KTN News, Nairobi.